Nilishakutaja Mheshimiwa Diodorus Kamala na atafuatiwa na Mheshimiwa Zitto Kabwe na Mheshimiwa George Simbachawene ajiandae. Mheshimiwa Dr.
Asante sana Mheshimiwa.
Kamara, dakika 10.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nashukuru kwa kunipa fursa ya kuchangia bajeti hii muhimu iliyo mbele yetu. Ni bajeti muhimu sana kwa sababu ndo roho ya uchumi wa nchi, inasimamia roho ya uchumi wa nchi. Kwanza nianze kwa kusema kwamba naunga mkono hoja, lakini nayo mambo machache ambayo ningependa ni shauri ili wizara iweze kuyazingatia na serikali iweze kuyazingatia. Mheshimiwa Spika, ukiangalia ukurasa wa 10, Mheshimiwa Waziri ameeleza vizuri kwamba uchumi wa taifa au pato la taifa limekuwa kwa 7%. Ni jambo jema na nampongeza kwa kazi hiyo. Lakini alipoanza kubainisha sekta ambazo zimekuwa kwa kasi, sekta ya kwanza ambayo ameonyesha kwenye kitabu, nitatumia yaliyoandikwa tu kwenye kitabu. Ya kwanza amesema ni sanaa na burudani, imechangia kwa 13.7%. Nikasema hilo ni jambo jema, sanaa na burudani. Sekta iliyofuata ni ujenzi, 12.9%. Sekta iliyofuata ni uchukuzi na uhifadhi wa mizigo, 11.8%. Na sekta nyingine aliyoitaja ni habari na mawasiliano, 9.1%. Sasa nilipofika hapo nikashtuka kidogo. Sasa kilimo vipi? Mbona wala hakitajwi hapa? Maana ukiona uchumi sasa, sanaa na burudani ndio inachangia kwa kasi, ndio imekuwa kwa kasi, ni jambo jema, lakini lazima ujiulize kilimo vipi? Sasa kilimo, baada ya kuangalia kwenye nyaraka nyingine, ni kwamba chenyewe kimekuwa kwa 5.3%. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa nchi yetu hii ambayo wananchi wengi ni wakulima, na sehemu kubwa ya kwa kweli ya Watanzania ni wakulima. Ukiona kilimo hakikui vizuri, basi ujue hata ukienda kwa wananchi kuwaelezea kwamba uchumi unakuwa, wao watashangaa kwa sababu sio sehemu ya kukua huko. Ndio maana namuomba Mheshimiwa Waziri akija wakati wa kufafanua atueleze kidogo walau na wakulima wasikie na wao wamekuwa kwa kiasi gani, walau wawe na matumaini kwamba sasa serikali kuna mambo inayafanya yatakayosaidia na kilimo na chenyewe kukua. Wasanii na burudani barabara, lakini huenda ni kwa sababu tu si kwamba wasanii wamefanya mambo mengi, ila kwa sababu sekta zilizo muhimu hazijakuwa, kwa hiyo na zilizokuwa pale pale zinaweza kuonekana kwamba sasa zenyewe ndo zinakuwa kwa kasi. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, ambalo ningependa kuchangia ni mfumuko wa bei. Ukisoma kitabu cha Mheshimiwa Waziri kinatueleza vizuri kwamba mfumuko wa bei ni 3.2%. Ni jambo jema na mpongeza kwa hatua hiyo. Lakini mimi nikajiuliza, nikaangalia huu mfumuko wa bei unachangiwa na nini hasa kutokuwa? Kwa nini tunafanya vizuri? Tukagundua tunafanya vizuri. Sasa tuwapongeze wakulima kwa sababu mfumuko wa wakulima wa chakula wenyewe umekuwa tu kwa 3.2%. Na sababu ni kwa sababu wakulima wetu hawa wanaweza kuzalisha chakula kwa wingi na cha uhakika, na ndio maana wanalinda mfumuko wetu wa bei. Kwa hiyo lazima tuwapongeze wakulima wetu hawa. Lakini nikajaribu kujiuliza, sasa ni wapi ambapo sasa huyu Mheshimiwa Waziri ambaye mfumuko wake wa bei unaendelea kuwa mdogo kwa sababu tu wakulima wana mazao, bei hazipandi za mazao ya wakulima, kwa sababu tuna sera ambazo zinahakikisha wakulima hawa wanalipwa kidogo. Sasa kama tuna sera zinazohakikisha wakulima hawa wanalipwa kidogo ili mfumuko wa bei usipande ukaharibu vitu vingine, je, wakulima hawa tunawapelekea ruzuku maalum kiasi gani ya kuwawezesha kunufaika na mfumuko wa bei unaoendelea kwa kidogo? Maana mtu akikutendea jambo jema, basi na yeye lazima umpe fadhila. Na fadhila ya kwanza kabisa kwa mkulima ni ruzuku ya mbolea. Lakini sioni, nimejaribu kupitia sana labda kwenye sekta, labda utaona baadaye, sijaona ruzuku ya mbolea tunayopeleka.
Kwenye kilimo. Sijaona mkakati maalum. Nchi nyingine duniani zinakuwa na mfumuko kidogo wa mazao ya kilimo, lakini kwa mfano kule Ubelgiji wakulima wanaambiwa kwamba bwana, tunakuomba wewe usizalishe eneo lako, na kwa kuwa hautazalisha, sisi tunajua ungezalisha ungeweza kuzalisha maziwa mengi. Kwa hiyo kwa mwaka huu tunakulipa pesa hii ya maziwa ambayo ungezalisha, lakini wewe pumzika, usizalishe ili kulinda bei ya mazao. Lakini sasa sioni mikakati ya makusudi ya namna hiyo, Mheshimiwa Spika. Ndio maana nashauri Waziri wa Fedha aanze kuangalia ni kwa namna gani huu mfumuko wa bei ambao unakuwa wa chini na anayechangia sana ni mkulima, na kwa sababu mnazalisha kwa wingi, kwa nini tusimfikirie huyu mkulima kumwezesha, kumsaidia? Mheshimiwa, hoja nyingine ni uhimilivu wa deni la taifa. Ukisoma kitabu cha Mheshimiwa Waziri ametuambia deni la taifa limepanda kutoka trilioni 49.86 mpaka trilioni 51.03. Na akatueleza vizuri tu akasema hiyo ni sawasawa na kupanda kwa asilimia 2.35. Sasa na mimi nikasema ngoja na mimi nijifanye nisiyejua hesabu, nijifanye sijui hesabu na sijui hesabu ngumu ngumu. Nikasema kama kwa mwaka mmoja deni la taifa limeongezeka kwa asilimia 3.5, je, kwa miaka mitano deni hili litaongezeka kwa asilimia ngapi? Hesabu zikaniambia litaongezeka kwa asilimia 17.2. Nikapata mshtuko kidogo. Lakini namuomba sasa Mheshimiwa Waziri akija baadaye alihakikishie kwamba Mheshimiwa Kamara usiwe na wasiwasi, deni hili halitakuwa hivyo kama unavyofikiri, bali litakuwa kidogo. Akishaniambia hivyo ajiandae, kwa sababu mtamuuliza litakuwaje kidogo, kwa sababu bado tunaendelea, Stiegler's Gorge ndio tumeanza na fedha nyingi lazima ziende huko. Lakini nitamueleza pia SGR ndio tumeanza na fedha nyingi lazima ziende huko, na nitamueleza na ametueleza yeye kwamba fedha katika masoko ya nje, misaada ya wahisani imekuwa migumu migumu sana, kwa hiyo lazima tuendelee kutafuta fedha ndani ya nchi. Nitamuuliza maswali hayo. Kwa hiyo kukopa lazima kuendelee, na kukopa si dhambi. Cha msingi unajipanga vipi kulipa na mkopo unautumia namna gani. Lakini mambo haya lazima tuyazungumze kwa sababu ndiyo kazi ya mbunge. Kazi ya mbunge ni kuzungumza, ni kutumia maiki na kushauri, na lazima tushauri kwa msingi. Kwa hiyo lakini uhimilivu wa deni mwingine wanasema mauzo ya nje sasa tumeweza kufikia asilimia 157.3. Hii tuko chini ya ukomo ambao ni asilimia 240, lakini kwa hesabu ya haraka haraka ni kwamba ni kama asilimia 82 tu ndo zimebaki, ndio maana yake hiyo. Nikaangalia na kutumia mapato ya ndani kulipa deni, nikaona sasa ni asilimia 15 na ukomo ni asilimia 22, nikajua sasa kumbe tumebakiza asilimia 6. Kwa hiyo hivi viashiria vya ukomo wa deni pamoja kwamba ni vizuri hapa, lazima tuwe tukubaliane kuna taa ya njano imeanza kuwaka, na ukiwa unaendesha gari Mheshimiwa Spika, ukakutana na taa ya njano, lazima kwanza ushike breki kidogo, na kama gari yako ulikuwa hujakagua breki usiendeshe tu, uanze kukagua breki ziko namna gani, na kama mafuta yameanza kuisha, ile taa ya mafuta ikiwaka, basi simama kwenye kituo cha karibu ujaze mafuta uendelee na safari. Ukiadharau haya ukasema gari haijasimama ukaendesha tu, Mheshimiwa Spika, utapata tatizo na uendeshaji wa gari wa staili hiyo. Mheshimiwa Spika, la mwisho naomba niseme niko kwenye kamati ya budget na nakushukuru Mheshimiwa Spika ulinipeleka kwenye hiyo kamati nakushukuru sana. Nimejifunza mambo mengi. Moja ninayojifunza ni kwamba tunakusanya saa nyingine fedha ambazo tunajua hizi fedha tukutakiwa kuzikusanya, tunasema tutalifund lakini hatulifund. Kwa mfano kwenye madini peke yake wanadai bilioni 600. Ukienda kule TBL wanadai refund bilioni nyingi tu. Ukienda viwanda vya soda wanadai fedha. Sasa shida ya fedha ambazo mrudishii mtu na utakiwa mrudishie fedha yako unapokaa nazo ni kwamba unakuwa umeshikilia mtaji. Unaposhikilia mtaji ni kwamba unakuwa umeshikilia ajira. Unaposhikilia mtaji, unaposhikilia fedha za kampuni, maana yake umeshikilia ajira za Watanzania. Huyu badala angeweza kuwa na mipango ya kuajiri zaidi, inabidi asitishe ajira ili aweze kuendelea kiwanda chake kufanya. Kwa hiyo nasema eneo hili ambako ni mabilioni ya fedha nyingi tu yapo, lakini mheshimiwa, hakuna kinachoshindikana katika bunge. Kama serikali inaona zile fedha lazima endelee kuzitumia, basi tuletee hapa turekebishe sheria kwamba wasisubiri chochote, fedha hizi sasa zinakuwa rasmi za serikali na wajipange vizuri kwa siku zijazo.
Asante sana.
Mheshimiwa Mheshimiwa Spika, naunga mkono.
Asante sana Mheshimiwa Diodorus Kamala.